Ibada zetu Jumanne kuna ibada nzuri ya maombezi mtu mmoja mmoja kuanzia saa 3 kamili na kuendelea. Lakini pia Jumatano tuna ibada ya kujifunza maneno ya Mungu. Biblia inasema kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Kwa hiyo Jumatano tunajifunza maneno ya Mungu kuanzia saa 9:30 mpaka saa 12:30. Na lakini pia Ijumaa kuna ibada ya matendo makubwa ya Mungu kuanzia saa 9:30 mpaka saa 12:30. Na kukaribisha usikose, itakuwa ibada nzuri ambayo imejaa nguvu za Mungu na uwepo wa Mungu. Lakini pia Jumapili kuna ibada kubwa kabisa mahali hapa ambayo ina uwepo wa Mungu na nguvu za Roho Mtakatifu. Nikushauri tuwe mpenzi mtazamaji wa Ebeneza TV, usilie peke yako, usihangaike peke yako. Yesu bado yupo, anakuwazia mema. Karibu umtwike mizigo yako. Anasema kwamba njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa hiyo kuna pumziko kwa Yesu. Usihangaike peke yako, usiwe mizigo peke yako. Kuna mtu mmoja ambaye alijitoa uhai wake msalabani akafa kwa ajili ya mizigo ambayo umebeba. Njoo Jumapili hii umuone Mungu akikuhudumia. Nitafurahi kukuona. Karibu sana sana sana. Endelea kuangalia Ebeneza TV na Mungu akubariki sana sana. Karibu tukutane Jumapili saa 3:30 mpaka saa 9:30. Mungu akubariki sana sana sana. Endelea kufurahia vipindi vizuri vya Ebeneza TV.
Unaangalia Ebeneza TV.
My name is Sylvia Abel. I'm in class 6. Our school, I take it as the best school because we are divided into many parts. Like we have different clubs and also we have special services.
We have good medication.
We learn 12 subjects.
We learn science, English,
Kiswahili, geography,
math, PDS, ICT, and civics.
But my favorite are maths and science and geography because I want to be a pilot.
My career has become either an engineer or a lawyer.
What do you want to be?
I want to be a doctor.
We have teachers from different places. They all collect that information and teach it to us.
Are you ready? Yes!
In fact, I love my teachers. Our teachers, maybe when teachers teaching, you didn't understand various topic, you may go and ask for a difference on time, and he or she may explain it to you.
How do you call the outer part of the kidney? Cortex. Again. Cortex. Again.
They are teaching us well. They don't give up on us, and they make us the first one on our exams.
And how about the clubs in this school?
Yeah, we have a lot. Sports club, environmental clubs, peace club, and so long. Even scouts.
Do you go to trips?
Yeah, we do. For example, scouts, we will go to Hong Kong. We went to Zambia, Zimbabwe, Mozambique. We went to South Africa, Swaziland.
We went to represent ourselves on a speech ending violence against children at the Ambassador of Norway. We were given a reward that was a medal.
I'm a prefect of entertainment. We have different type of entertainments. We have watching movies, we have dancers, we have singers.
I'm playing jumping rope, playing reggae, and football too. It's really fun, football.
For the foods, like on Wednesdays, we eat chips chicken. That's good for us. And like in the morning for boarders, we take milk tea with breads full of Nutella.
We always read. First of all, what I like is reading novels. I really, really like. So when I get time, we have our library teacher and library prefects. Sometimes I ask them, we go for library.
Yeah, you know that you're speaking English now. Let's thank our parents that we learn English, we have an international school, because St. Mary's is a nice school.
I'm glad to be in St. Mary's because I think so that St. Mary's will appreciate my dreams.
St. Mary's!
Quality is our school motto.
Kama ambavyo unafuatilia, usiku huu ulio wa baraka, usiku huu ulio yamkini unafuatilia vipindi vyetu na naamini hakika kuna jambo jipya ambalo utakwenda kupokea usiku wa leo, na ni usiku wa baraka, na tunaamini kesho ni Jumapili, ni siku iliyo njema ya watu kwenda kuponywa, watu kwenda kufunguliwa, watu kwenda kueleza shida zao mbele za Bwana. Mimi ninaitwa Nabii Suleiman Juma Omari. Nabii Suleiman Juma Omari, kama jinsi ambavyo unaona jina langu hapo chini ya skrini, ndivyo majina yangu hayo. Ninapatikana Mbezi ya Kimara, Mbezi ya Kimara, huduma ya Mlima Sinai. Huduma yangu inaitwa Huduma ya Mlima Sinai. Ni mahali ambapo watu wanafunguliwa, watu wanaponywa, watu wanarudishiwa nyota zao, watu wanarudishiwa afya zao, wanarudishiwa mahusiano yao. Pika tu pale. Kesho ni ibada ya ajabu ambayo tutakuwa nayo, ni ibada ya kufungua chochote ambacho kimeweza kufunga maisha yako. Kesho ni ibada ya kwenda kufungua chochote kilichofunga maisha yako. Lakini zaidi ya yote, kesho tuna ibada ya kupokea nguvu, ya kupokea nguvu. Ngoja nitakwenda kufundisha nguvu ya namna gani ambayo unatakiwa uipate wewe. Na yamkini unateseka kwa sababu hakuna nguvu ambayo umeweza kukutana nayo. Yamkini unahangaika kwa sababu hakuna nguvu ambayo imeweza kukugusa katika maisha yako yote ambayo pengine unazunguka kuombewa, bado nguvu ya Mungu haijakugusa. Hata pengine nguvu ya mtumishi wa Bwana haijaweza kukuingia ndani mwako. Usiku wa leo tutakwenda kujifunza vitu mbalimbali ambao wewe utanifuatilia, na pia utakuwa na muda wa kupiga simu na kuzungumza na mimi live, na pia utakuwa na muda wa kutuma meseji yako. Unaweza ukatuma meseji yako usiku wa leo ukisema ya kwamba ninapokea nguvu. Nguvu itakayokwenda kufungua maisha yako, nguvu itakayokwenda kufungua hatima yako, nguvu itakayokwenda kufungua nyota yako, nguvu itakayokwenda kufungua uchumi wako. Kuna vitu vilivyokufunga, vile mtu yoyote ambaye alikufunga alitumia nguvu, aiza nguvu ya fedha, nguvu ya kuinuka kwenda kwa mganga kienyeji, nguvu ya kuinuka yamkini kwenda kuzungumza na mtu, nguvu ya kuinuka kwenda kujadiliana na mtu, alitumia nguvu. Yani ukiona maisha yako yamepigwa, ukiona kuna misukosuko imepagawa ndani ya maisha yako, ukiona vitu vyako vinaferi, kuna mtu alitumia nguvu ya ziada, aiza pesa zake ziliweza kutumika kwa ajili ya wewe kuharibikiwa mambo yako. Unapoona ndoa yako imeharibika, unapoona Biashara, uchumi, unatafuta kazi na upati. Kuna mtu alitumia nguvu kukufunga. Kuna mtu alitumia nguvu isiyo ya kawaida kwa ajili ya kuharibu maisha yako. Kwa hiyo kuna nguvu lazima iingie ndani mwako ili iende kubadilisha maisha yako. Kuna nguvu lazima iingie ndani mwako iende kukutoa mahali ambapo ulipo. Sasa usiku wa leo nitakwenda kuzungumza habari ya nguvu. Tuma meseji yako fupi sana ukitaja jina lako na ukisema ya kwamba napokea nguvu itakayokwenda kufungua maisha yangu. Ninapokea nguvu itakayokwenda kufungua hatima yangu. Napokea nguvu itakayokwenda kufungua afya yangu. Ninapokea nguvu itakayokwenda kufungua hata nyota yangu. Napokea nguvu itakayokwenda kufungua watoto wangu. Napokea nguvu itakayokwenda kufungua ndoa yako. Ndoa yenye shida, yamkini ni misukosuko kila wakati, yamkini taabu kila wakati. Sasa hiyo nguvu inakwenda kufungua. Nitakwenda kusoma Biblia katika kitabu kile cha Mathayo 9 na ule mstari wake wa 20. Mathayo 9 na ule mstari wake wa 20. Twende pamoja na wewe ambaye pengine una Biblia yako unaweza ukasoma pamoja na mimi. Mathayo 9 na ule mstari wake wa 20 pale tutakwenda kujifunza neno zuri ambalo litakwenda kusaidia hata wewe binafsi maisha yako pia, na yamkini pengine unapitia mambo mbalimbali, mambo ambayo yanakutesa, mambo ambayo yanakusumbua kwenye maisha yako, mambo ambayo umekutana nayo, umeombewa vya kutosha, umefanyiwa kila aina ya deliverance, bado nguvu haijaingia ndani ya maisha yako. Sasa tutakwenda kusoma Mathayo 9, Mathayo 9 na ule mstari wake wa 20, mstari wake ule wa 20. Biblia yangu inasema ya kwamba natazama mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutokwa na damu muda wa miaka 12. Mwanamke mmoja ambaye aliteseka, alihangaika. Huyu mwanamke tena Biblia inasema kwamba alitumia fedha zake kwa matabibu, alitumia fedha zake kwa waganga wa kienyeji, alitumia nguvu zake nyingi sana ambazo alihangaika, lakini hakupata kupona. Biblia inasema ya kwamba aliazimia moyoni mwake siku moja, aliazimia moyoni mwake akasema ya kwamba kuna mwanaume nimemsikia anaitwa Yesu, kuna mtu ambaye anaombea watu, kuna mtu ambaye anaachilia nguvu na ile nguvu inakausha damu, kuna mtu ambaye anaachilia nguvu na viwete wanatembea, kuna mtu anaachilia nguvu na vipofu wanapata kuona, kuna mtu anaachilia nguvu waliokuwa viziwi wanapata kusikia. Huyu mama alisikia habari, alisikia hizi habari. Kama wewe vile ambavyo unanitazama wakati huu, unaweza ukasikia habari za Nabii Suleimani ambaye alikuwa mchawi na mganga wa kienyeji, lakini Bwana akaachilia nguvu akamkomboa. Na wewe usiku wa leo ninazungumza na mtu ambaye anateseka, ninazungumza na mtu ambaye umehangaika vya kutosha, umetabiriwa vya kutosha, umeambiwa kila maneno ya kila aina, umezunguka kwa waganga wa kienyeji, umetumia fedha zako, umetumia mali zako, mpaka imefika mahali umefilisika, bado nguvu haijaingia ndani ya maisha yako, bado nguvu ya kukufungua haijakufikia, bado nguvu ya kukomboa shida ulionayo, magonjwa ulionayo, unakunywa dawa ndio ulale. Umezunguka kwa matabibu wengi, umezunguka kwa madaktari wengi, lakini bado hujapokea nguvu itakayoweza kutoa kwenye kaburi, itakayoweza kutoa kwenye laana, itakayoweza kutoa kwenye madeni, itakayoweza kutoa kwenye misukosuko mbalimbali. Kuna watu wana magonjwa ya kulisi, pengine nguvu ambayo iliyokuwa kwenu ni magonjwa ya kulisi, bado kuna nguvu inatakiwa iingie kwako. Huyu mwanamke alizamiria moyoni mwake, alisema kuna mtu ambaye anatangaza habari njema, kuna mtu ambaye anazungumza habari za nguvu, habari za kupona, habari za kufunguliwa, habari za watu kuwa huru. Ngoja niende. Akazamiria ndani ya moyo wake. Huyu mama alitarajia kupokea nguvu itakayoweza kumkausha damu, nguvu itakayoweza kumponya hatima ya matatizo aliyopitia. Ameteseka miaka 12. Haijalishi umehangaika miaka mingapi, haijalishi umeteseka miaka mingapi, mpenzi mtazamaji na msikilizaji, haijalishi umeteseka muda gani. Kuna watu wanaishi Ulaya lakini bado maisha yako ni kama unaishi Manzese. Kuna watu wanaishi nchi ya nje lakini bado maisha yako ni ya taabu, hata kula yako ni ya shida, hata lala yako ni ya shida. Bado ni mtu ambaye unaombaomba, una elimu nzuri lakini bado maisha yako ni ya kufunga. Kuna mtu alitumia nguvu kuharibu maisha yako. Kuna mtu alitumia nguvu kuharibu hiyo ndoa yako. Kuna mtu alitumia nguvu kuharibu watoto wako. Kuna mtu alitumia nguvu kwa ajili ya kuharibu kazi yako. Ipo nguvu itakayokwenda kukutoa mahali ulipo.
Tuma meseji yako, tuma ujumbe wako mfupi kwa namba hizo ambazo unaziona hapo chini. Tuma ujumbe wako mfupi ukisema kwamba napokea nguvu itakayofungua maisha yangu. Wewe unayenifuatilia kwenye YouTube live, tuma meseji yako pale na nitaweza kuipata. Tuma meseji yako pale 078836 6855. Tuma meseji yako fupi ukisema ya kwamba napokea nguvu itakayoweza kunifungua maisha yangu, napokea nguvu itakayoweza kufungua maisha yangu. Tuma meseji yako fupi ukisema ya kwamba mimi ni fulani, ninapokea nguvu. Huyu mwanamke akazamiria moyoni mwake na akasema ya kwamba nikigusa tu pindo la vazi la Yesu nitakwenda kupona. Nikigusa tu, sio tu kwamba kuombewa. Kuna maombi mengine sio kuombewa. Kuna mambo mengine ni kugusa tu. Kuna mambo mengine ni imani. Yamkini umeteseka kwa sababu imani yako iko chini. Kuna mambo mengine ni kuamua. Huyu mama aliamua kutoka ndani ya moyo wake, akasema ya kwamba nikigusa pindo la vazi la Yesu nitapona. Sio kuombewa, sio kutabiriwa. Akasema nikigusa, ina maana kuna nguvu itatoka kwenye hilo vazi. Kuna nguvu itatoka kwa huyo mtu aliyevaa hilo vazi na itaniingia na itakwenda kuniponya. Huyu mama ilikuwa ni mambo ya ajabu. Ilikuwa ni jambo ambalo sio la kawaida, lakini huyu mama alikwenda kupokea uzima, alikwenda kupokea nguvu isiyo ya kawaida. Biblia yangu inasema ya kwamba akazamiria moyoni mwake, akaenda akagusa pindo la vazi la Yesu, na ghafla hali yake ikakoma. Ghafla hali yake ikakoma. Ina maana kwamba ugonjwa aliokuwa nao ukakoma pale pale. Damu iliyokuwa inamsumbua miaka 12, fedha ambazo alitumia, aliuza mafriji, aliuza viwanja, aliuza nyumba, akauza vitanda, kila kitu alichouza vyote viliisha, na ghafla hajapona. Lakini alipogusa vazi la Yesu akapona saa hiyo hiyo. Sasa cha ajabu, kitu gani kilitokea? Wakati aligusa ile pindo la vazi la Yesu, tunaona ya kwamba Yesu akastuka, akauliza mkutano, akasema ninaona nguvu imenitoka kwa sababu ninaona kuna mtu amenigusa. Kuna mtu amenigusa, ninahisi nguvu imenitoka. Sasa hata kina Petro alishangaa, wakamwambia, mkuu, mkutano huu ni mkubwa sana. Watu wengi wamekugusa, watu wengi wamekusonga, watu wengi wamekushikilia, na wote waliokugusa bado tunaona nguvu imekutoka. Yesu akasema, ninaona kuna mtu amepona kwa sababu ninahisi nguvu imenitoka. Ina maana kwamba kuna nguvu inayoweza kuponya mtu, kuna nguvu inayoweza kukufungua, kuna nguvu inayoweza kutoa mahali ambapo unateseka, kuna nguvu inayoweza kukuweka huru. Hata Yesu akasema, ninahisi nguvu imenitoka. Oh, haleluya! Penzi unayenitazama wakati huu, wewe ambao unaniangalia, yamkini umeteseka, umekunywa maji, umehangaika, umefanyiwa kila aina, umevunjiwa nazi juu ya kichwa chako, yamkini umemwagiwa maji, umefanyiwa kila aina, pengine umeoga paka baharini, lakini bado hujapona, nguvu bado haijakuingia. Huyu mama alipokutana na Yesu, hata Yesu akasema ninahisi nguvu imenitoka. Na watu wakamuuliza, mbona waliokugusa ni wengi? Akasema hapana, sizungumzi habari ya kuguswa, ninazungumza mtu ambaye alizamiria kutoka nyumbani kwake akijua ya kwamba leo anakwenda kupona. Mtu ambaye alizamiria moyoni mwake. Yamkini umezunguka huku na kule, moyo wako bado haujapokea kupokea nguvu, moyo wako bado hauko tayari kupokea kitu ambacho kinaweza kwenda kubadilisha maisha yako. Penzi msikilizaji, tuma ujumbe wako hapo ambao unauona. Tuma meseji yako ukisema ya kwamba napokea nguvu itakayokwenda kunifungua mahali nilipo, na kisha utakwenda kutupigia simu kwa namba ambazo utaziona hapo chini ya skrini yako, namba ambayo utaiona hapo chini ya skrini yako. Pia utakwenda kutupigia kwa muda sio mrefu sana, nitatoa namba zangu. Lakini kesho ni Jumapili ya ajabu. Kesho ni Jumapili isiyo ya kawaida ambayo watu wengi wanakwenda kupokea nguvu. Kesho watu wote watakwenda kupokea nguvu. Kesho sio siku ya kukosa. Mlima Sinai pale Mbezi ya Kimara, Mbezi ya Kimara. Ukipanda gari lako, panda gari mpaka Mbezi mwisho. Hapo ukishuka Mbezi mwisho, uliza bodaboda, ninakwenda kwa Nabii Suleiman, na tayari utakuwa umefika mara moja kanisani. Saa 3 kamili ibada yetu inaanza. Kesho ni siku ya kupokea nguvu, na pia kesho nitakuwa na hitimisho la kufungua kufuri.
Kesho nitakuwa na ibada ya hitimisho ya kufungua kufuri. Nimekuwa na ibada wiki yote hii na nikiombea kufuri za watu. Kesho nitakuwa na ibada pia ya kufungua kufuri. Ile nguvu ambayo mtu aliitumia kwa ajili ya kukufunga kwa kutumia kufuri, kesho nitatumia nguvu ya kufungua hiyo kufuri ili maisha yako yawe huru. Umeteseka vya kutosha, umehangaika vya kutosha, hujui maisha yako yanakwenda wapi, na kila unachofanya kwako ni bure. Umejaribu kila kitu kinaferi. Watu walitumia nguvu kuua nyota yako, watu walitumia nguvu kwa ajili ya kuua biashara, watu walitumia nguvu kwa ajili ya kuua mitaji yako, watu walitumia nguvu ili ya kwamba ndoa yako ipotee, watu walitumia nguvu ili maisha yako yapotee. Sasa kesho ni wakati wa kutumia nguvu ndogo ya Mungu aliyenipa, nguvu ambayo Bwana amenipa. Ndani mwangu kuna nguvu ya Kristo. Hiyo nguvu itakwenda kutumika kwa ajili ya kufungua kufuri. Kila kitu ambacho kilitumia nguvu kukufunga. Kuna mtu ametumia makomeo kwa ajili ya kufunga biashara. Kuna mtu ametumia makomeo kwa ajili ya kufunga nyota yako. Kuna mtu ametumia makomeo kwa ajili ya kuharibu hatima yako. Kuna mtu ametumia makomeo kwa ajili ya kuharibu watoto wako. Sasa kesho tunakwenda kufungua. Tuma ujumbe wako mfupi pale. Tuma ujumbe wako mfupi pale na kwenye skrini kama jinsi ambavyo unaiona, lakini nitakutajia namba ya ambayo utakwenda kutupigia. Utakwenda kutupigia live tukiwa hapa. Utakwenda kutupigia live tukiwa hapa moja kwa moja, ambayo utaiona hapo chini ya skrini yako. Unaweza ukaiandika hiyo namba, na hiyo namba pia itakusaidia pia kwa ajili ya kesho kuja kanisani. Wakati unakuja kanisani, ina maana utatumia hiyo namba kwa ajili ya kufika, lakini usitupigie kwa namba hiyo. Tuma tu message yako, tuma message yako ukisema kwamba napokea nguvu inakwenda kufungua maisha yangu. Yamkini huko YouTube moja kwa moja unaweza ukatumia message yako YouTube pia tukakupata. Na kama unatuangalia moja kwa moja live, unaweza pia ukatuma message yako moja kwa moja. Lakini namba yetu ya kupiga ni hii hapo chini ambayo unaitazama hapo. Hiyo ndio namba yetu ambayo unaweza kutupigia, pia unaweza kutupata moja kwa moja, moja kwa moja 06 79 10 76 49. Hiyo ni namba yetu ya kupiga, lakini zaidi yote utatuma ujumbe wako. Message ni nyingi, na huyu anasema ya kwamba nabii, mimi ninaamini kabisa ya kwamba kuna mtu ametumia nguvu nyingi sana kwa ajili ya kufunga maisha yangu. Mimi ninafanya kazi huu mwaka wa 9, hakuna kitu ninachopata. Huu mwaka wa 9 hata godoro sijanunua. Mwaka wa 9 kuna watu wanateseka. Miaka 9 mtu anafanya kazi na analipwa mshahara, na huyu mtu analipwa mshahara hata godoro hajanunua. Sasa kama hujaweza kununua hata godoro, ina maana kuna watu wametumia nguvu kwa ajili ya kuharibu maisha yako. Kuna watu wametumia nguvu kwa ajili ya kuharibu hatima yako. Kuna watu wametumia nguvu kwa ajili ya kukandamiza nyota yako. Huyu mtu nyota yake iko njia panda. Nyota yake iko njia panda kwa sababu kama miaka 9 unafanya kazi na hakuna kitu ambacho kiko mbele yako, ina maana ya kwamba nyota yako iko njia panda. Mtu yeyote ambaye nyota yake ikiwa njia panda, ina maana hauwezi ukafanya chochote. Unapopata mshahara, ina maana unakuwa njia panda. Mshahara wako unakuwa njia panda. Haujui mshahara wako unakwenda wapi, haujui mshahara wako unaelekea wapi. Message ni nyingi, tuma message yako, tuma message yako, na pia utatupigia kwa namba ambayo inaonekana hapo ili tutapokea, na pia nitaongea na wewe moja kwa moja. Lakini namba yetu ya kutuma message, namba yetu ya kutuma message, tuma message yako ya kwamba ukisema ya kwamba ninapokea nguvu itakayoweza kunifungua kutoka katika vifungo mbalimbali. Kama unafanya kazi miaka 9 na hakuna kitu. Message nyingine, huyu anasema shalom mtumishi wa Bwana. Shalom, shalom sana. Mimi ninahangaika. Huu ni mwaka wa 15 natoka niolewe kwenye ndoa yangu sijaweza kupata watoto. Miaka 15 huyu mtu hajaweza kupata watoto. Ina maana ya kwamba kuna mtu alitumia nguvu kukufunga. Kuna mtu alitumia nguvu kukufunga na akisema ya kwamba hautazaa, hautazaa. Nizungumze hapo juu ya kizazi. Kuna watu walifungwa makaburini, kuna watu wengine wamefungwa kwenye maji. Kuna mtu mwingine unamkuta anafungwa juu ya uzao kwenye maji. Aidha mwanaume unaweza ukafungwa pia hata usiweze kupata watoto, viuno vyako vinafungwa. Kwa hiyo kuna mtu mwingine anaweza akachukua nguo yako ya ndani, kuna mtu anaweza akachukua labda pedi yako ya hedhi akaamua kuifunga na akaipeleka kaburini na akaizika, akasema kama kaburi hili aliyelala humu ndani Hawezi kuzaa, hawezi kuinuka siku moja akawa na watoto, basi na huyu pia hasiwe na watoto. Kwa hiyo kuna mtu anatumia nguvu kukufunga. Kuna nguvu ilitumika ili ufungwe ili usiweze kupata watoto. Kwa hiyo hili ni tatizo ambalo limeweza kukufunga. Kuna mtu ametumia nguvu ili ya kwamba uwe hivyo jinsi ulivyo. Message ni nyingi, na huyu mwingine anasema ya kwamba shalomu mtumishi wa Mungu. Shalom, shalom sana. Mimi ni mtu wa kuolewa na kuachika. Ni kuolewa na kuachika. Nimeshaolewa ndoa 4 na hivi sasa ninavyozungumza na wewe nimeachika hata wiki 2 hazipo. Ina maana ya kwamba huyu mtu ana tatizo, huyu mtu ana tatizo. Kama mtu ameshaolewa mara 4 na hatimaye ndoa ya mwisho ana wiki 2 tayari ameachika, ili pia ni tatizo ambalo liko kwa huyu mtu. Hili ni tatizo kubwa ambalo liko kwa mtu. Sasa yamkini masuala ya ndoa yanahusiana sana na nyota. Masuala ya ndoa yanahusiana sana na nyota. Ina maana kwamba huyu dada hana nyota ya ndoa, hauna nyota ya ndoa. Ina maana kuna mtu atakuwa alitumia nguvu kwa ajili ya kuhamisha hiyo nyota yako ya ndoa. Ina maana mtu unapokuta hauolewi, unapokuta mtu haolewi. Ngoja nifundishe kidogo kwa sababu ya faida ya mtu mwingine. Ninapozungumzia habari ya nguvu, ina maana ya kwamba wachawi wanatumia nguvu kwa ajili ya kuharibu maisha yako. Kuna mtu unapomkuta anakwenda kwa mganga kienyeji ili aharibu maisha yako, ina maana anatumia nguvu, anatumia muda, anatumia nauli, anatumia pesa zake, anaweza akaalikwa akaambiwa lete kuku, akabeba kuku, kuingia mabandani kutafuta kuku. Huo ni muda anautumia. Ina maana hizo ni nguvu ambazo yeye anazitumia. Sasa Kristo lazima atumie nguvu kukuponya. Ina maana hata mtumishi akikupa, hata nikikupa maji kwamba haya maji nenda ukayanywe utapona, ina maana lazima hayo maji yawe na nguvu. Kama maji hayatakuwa na nguvu hauwezi kupona. Hata kama nikikupa udongo kwamba udongo huu nenda kwa umwage kwenye biashara na utaona biashara yako inakwenda, ina maana lazima huo udongo uwe na nguvu, na nguvu ile itakwenda kufanya kazi. Tunaona Yesu wakati alimuita pembeni yule kipofu, alitema mate chini akakoroga tope, alafu kisha akampakaza kwenye macho yake, kisha akamwambia nenda ukanawe mtoni. Ina maana kuna nguvu iliingia kwenye ule udongo. Alipotema yale mate ilikuwa ni nguvu. Sasa yamkini pengine wewe kuna vitu ulipewa lakini havina nguvu. Sasa kesho ni siku ya kupokea nguvu. Nunua tu kufuli moja, nunua kufuli, liwe dogo liwe kubwa, nunua, njoo nalo, njoo na kufuli mpya, na tayari kuna kitu kitakwenda kufanyika juu yako. Ngoja nisome message nyingine. Message namba yetu ya kupiga pia unaiona hapo kwenye skrini. Namba yetu ya kupiga unaiona hapo kwenye skrini. Kwa muda sio mrefu sana unaweza ukanipigia kwa namba ambayo unaiona hapo kwenye skrini. Lakini zaidi ya yote namba ya kutuma message, namba ya kutuma message, namba ya kutuma message utaiona hapo. Namba ya kutuma message utaiona hapo. Namba ya kutuma message utaiona hapo. Na tutaenda break kidogo, tukirudi nitaanza kupokea simu zako. Nitaanza kupokea simu zako. Utajiandaa kwa ajili ya kupokea simu. Utajiandaa kwa ajili ya kupokea simu. Simu, namba ya simu ndio hiyo hapo unaiona. Unaweza ukanipigia simu moja kwa moja tukaongea pamoja na wewe. Tunakwenda break kidogo, na tukirudi nitaanza kupokea simu yako. Nitaanza kupokea simu yako moja kwa moja mahali ulipo, ili ya kwamba tuweze kwenda kusikilizana. Tuende kwenda kusikilizana. Ngoja tuende break.
Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi.
Mchana huwa leo ninakwenda kuzungumza na hayo mawe, ninakwenda kuzungumza na hayo mawe yaliyokalia nyota yako yaende kuanguka. Inua mikono yako juu, inua mikono yako kabisa, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Yeyote ambaye ameweka kiti juu ya nyota yangu, mchana wa leo, katika jina la Yesu, ninaamuru hicho kiti alichoweka kianguke katika jina la Yesu, kianguke.
Yeyote ambaye ameweka kiti juu ya nyota yangu, mchana wa leo, kwa jina la Yesu, ninaamuru hicho kiti alichoweka kianguke katika jina la Yesu, kianguke.
Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi.
Mchana huwa leo ninakwenda kuzungumza.
Na hayo mawe, ninakwenda kuzungumza na hayo mawe yaliyokalia nyota yako yaende kuanguka. Inua mikono yako juu, inua mikono yako kabisa, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Yote ambaye ameweka kiti juu ya nyota yangu mchana wa leo, katika jina la Yesu, ninaamuru hicho kiti alichoweka kianguke katika jina la Yesu, kianguke katika jina la Yesu.
Yeyote ambaye ameweka kiti juu ya nyota yangu mchana wa leo, katika jina la Yesu, ninaamuru hicho kiti alichoweka kianguke katika jina la Yesu, kianguke katika jina la Yesu.
Yoyote aliyeweka jiwe kwenye nyota yangu ili isionekane, nyota ya kibali, nyota ya afya, nyota ya kumiliki, nyota ya ndoa, katika jina la Yesu, mchana wa leo ninasukuma hilo jiwe, ninasukuma hilo jiwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yeyote aliyeweka jiwe kwenye nyota yangu ili nisionekane, nyota ya kibali, nyota ya afya, nyota ya kumiliki, nyota ya ndoa, katika jina la Yesu, mchana wa leo ninasukuma hiyo jiwe, ninasukuma hiyo jiwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Haya, angusha hicho kiti, angusha, angusha hapo juu, angusha, inua mikono na wewe unanitazama, nyota yako imekaliwa.
Ninaangusha kila kiti ambacho kimekalisha ninaangusha hicho kiti sasa Yesu Kristo, hicho kiti hicho kiti ninaangusha, hicho kiti ninakiangusha katika jina la Yesu Kristo.
Mchana huu wa leo ninaangusha hicho kiti, ninaangusha hicho kiti. Wewe ambaye unaniangalia wakati huu, nyota yako imewekewa jiwe, lolote unafanya haliendi, ninaangusha hilo jiwe.
Ninaangusha hicho kiti katika jina la Yesu, ninaangusha hilo jiwe sasa ninaliporomosha katika jina la Yesu.
Wewe ambaye unanitazama muda huu kwenye runinga yako, pengine nyota yako ya ndoa haiko sawasawa, kuna mtu amekalia, ninaangusha hicho kiti katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Naachilia nyota yako mpaka saa hii, naomba litoke na yako, ninaangusha katika jina la
Uwe huru sasa katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu Kristo.
Weka mikono yako juu, weka mikono yako juu, sema katika jina la Yesu, ikiwa ni mizimu imenigeuza mimi kuwa kama kiti wao, kuwa kama kiti wao, mizimu yote inakaa juu ya nyota yangu mchana wa leo, ninayaamuru hiyo mizimu ipate kuniachia, ipate kuniachia, ipate kuniachia.
Ninaangusha katika jina la Yesu. Ikiwa ni mizimu imenigeuza mimi kuwa kama kiti wao, kuwa kama kiti wao, mizimu yote inakaa juu ya nyota yangu mchana wa leo, ninayaamuru hiyo mizimu ipate kuniachia, ipate kuniachia, ipate kuniachia.
Wewe huwezi kuwa kiti wa mizimu.
Wewe huwezi kuwa wa mizimu.
Mchana wa leo ninakutenganisha na hiyo mizimu, kukugeuza wewe kuwa kama kiti.
Mchana wa leo ninakutenganisha na hiyo mizimu, kukugeuza wewe kuwa kama ninaangusha mizimu iliyokaa juu ya nyota yako, kuweka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila roho ya mizimu iliyokaa juu yako kukufanya wewe kama
Haya, angusha sasa hiyo mizimu, angusha sasa katika jina la Yesu. Kila roho ya mizimu, kila roho ya mizimu iliyosimama kinyume, iliyokugeuza wewe kuwa kiti, kila roho ya mizimu katika jina la Yesu iliyokugeuza wewe.
Mpenzi msikilizaji, tumerudi tena hewani, tumerudi tena, tumerudi tena, tumerudi tena. Sasa unaweza ukanipigia simu yako, ukanipigia simu yako moja kwa moja. Ukanipigia simu yako, naziona hapo kwenye skrini. Piga simu yako tuzungumze, lakini zaidi ya yote tuma ujumbe wako, tuma ujumbe wako kwa namba unazoziona hapo. Tuma ujumbe wako ukisema kwamba napokea nguvu, napokea nguvu itakayoweza kunifungua, itakayoweza kunifungua kutoka mahali popote. Unatuma na jina lako na unaandika pale message yako fupi ukisema ya kwamba napokea nguvu itakayoweza kwenda kunifungua. Unaweza ukapiga simu yako moja kwa moja na nikakupata, na lakini zaidi ya yote nitaendelea kusoma message ambazo msikilizaji ambaye wewe unanisikiliza na pia unanitazama live moja kwa moja Ebeneza TV. Hapa ninaona ya kwamba kuna message nyingi. Huyu anasema ya kwamba shalomu mtumishi wa Bwana, shalom mtumishi wa Bwana, mimi nimeokoka nina miaka 10 sasa, nina miaka 10 lakini mapepo hayajanitoka kabisa, mapepo hayajanitoka. Ameokoka na miaka 10 lakini kila anapokwenda kuombewa yeye ni mtu wa kupandisha mapepo, ni mtu wa kupandisha mapepo. Mpenzi msikilizaji, wewe ambao umeniandikia hapa, anaitwa Filipo huyu kutoka Tegeta. Wewe ambao unateseka na mapepo kwa miaka 10 na bado umesema umeokoka. Anasema nimeokoka miaka 10 lakini mapepo bado yananisumbua. Mapepo bado yananisumbua. Hili ni tatizo, hili ni tatizo. Ina maana ya kwamba Bwana Filipo Una agano la asili, una agano la asili ambalo ili agano la asili la familia halijakatika bado. Unajua asili ya mapepo huwa yanaishi kwa mtu kwa agano. Mapepo huwa yanaishi na mtu kwa agano. Kwa hiyo kusema umeokoka sio sababu ya mapepo kutokukuvaa, kwa sababu kama umeokoka kwa kwenda kanisani tu, umeokoka kwa kwenda kanisani. Kuna mtu anaokoka kwa kwenda kanisani, yani kwamba yeye ni Mkristo wa Jumapili, ni Mkristo wa kanisa fulani, anakwenda kusali basi, lakini sio shareholder wa Kristo. Unajua kuna tofauti ya kuwa ndani ya Kristo na kuna tofauti ya mtu kuokoka. Ina maana ninakwambia hivyo kwa sababu mimi nilikuwa mchawi na pia nilikuwa ninaloga, na hao ambao pengine watu kama huyu ambaye amesema ya kwamba mapepo hayamuishi, bado nilishawachezea watu kama hao. Yani unaenda kanisani na unarogwa, na unaenda kanisani usiku unabebwa kwenda kulima. Kwa hiyo haijalishi hivyo. Yesu alisema neno moja, alisema neno moja, alisema kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Ina maana kwamba mtu yoyote ambaye pepo hawezi kupata nafasi ni yule yuko ndani ya Kristo. Wewe Bwana Filipo, kama haujawa ndani ya Kristo, amua sasa kuwa ndani ya Kristo. Amua kuwa ndani ya Kristo, kwa sababu unaweza ukawa unaenda kanisani na umesema umeokoka, lakini bado haujakombolewa, haujakombolewa. Hilo ndio jibu sahihi ambalo ninakupa kwa sababu mimi ninamjua Yesu jinsi alivyo. Huyu mwingine anasema shalomu, shalomu mtumishi wa Mungu, ninamshukuru Mungu kwa sababu Mungu ameniokoa, Mungu ameniokoa miaka mingi sana, lakini maisha yangu toka niokoke mimi ni mtu wa madeni tu, ni mtu wa madeni, hakuna kitu kinashikika kwako. Mpenzi msikilizaji, wewe ambao unaniambia, Agnes huyu ananiandikia kutoka Chanika, anasema yeye ni mtu wa madeni, maisha yake yote yamejaa madeni. Sasa unajua ukiwa ndani ya Kristo sio tu kwamba ni mtu wa madeni, bado neno linasema ya kwamba hatutakopa bali tutakopesha, hatutakopa bali tutakopesha. Kama wewe ni mtu wa madeni, bado uko kwenye vifungo vya utumwa wa nyota yako inatumika. Nyota ya kumiliki haipo kwako, nyota ya kumiliki haipo kwako. Yaani wewe bado una nyota ya utumwa, nyota yako bado ni ya utumwa. Mtu yoyote ambaye anaishi katika maisha ya namna hiyo, bado una nyota ya utumwa. Unaweza ukasema, nabii, kwa nini unasema hivyo? Nyota ya utumwa. Sisi hatukuokolewa na utumwa, yani tulikuwa watumwa mwanzo, tulikuwa watu wa madeni, tulikuwa watu wa shida, tulikuwa watu wa tabu, tulikuwa wanyonge, lakini baada ya kuokolewa, ina maana tumeokolewa kutoka katika roho ya utumwa, roho ya utumwa. Kwa hiyo ninaamini kabisa mimi niliyokuwa mganga wa kienyeji na mchawi, na kama Kristo aliniokoa, aliniokoa kutoka katika roho ya utumwa. Ina maana nilikuwa mtumwa wa shetani, nilikuwa mtumwa wa mizimu, nilikuwa mtumwa wa matunguli, nilikuwa mtumwa wa uchawi. Kristo akanitoa. Aliponitoa, Biblia inasema ya kwamba tazama ya kale yamepita, tunaangalia mambo mapya. Sasa kama bado uko na hiyo roho, bado Kristo hajakukomboa sawasawa. Bado Kristo hajakukomboa sawasawa. Tuma meseji yako, tuma meseji yako pale ukisema ya kwamba ni siku yangu ya kupokea nguvu. Na zaidi ya yote unaweza kutupigia simu kwa namba hizo ambazo unaziona hapo. Kwa namba ambazo unaziona hapo, unaweza ukatupigia simu kwa namba ambazo unaziona hapo. Kuna Airtel, kuna Tigo na pia kuna Airtel. Hizo namba zote za kwangu. Ngoja nisome message nyingi sana. Huyu anasemaje? Anasemaje? Huyu anasema ninaitwa Rashidi. Huyu anaitwa Rashidi, na ninateseka sana. Huu ni mwaka wa 5 bado ninaumwa. Huu mwaka wa 5 bado naumwa, nasumbuliwa sana na tezi dume, nasumbuliwa sana na tezi dume. Sasa huyu anasumbuliwa na magonjwa. Hii ni nyota ya afya haipo kwako, nyota ya afya haipo kwako, nyota ya afya imepotea kwako. Unajua kuumwa ni sehemu ya kuteseka, kwa sababu magonjwa yanatokana na mambo mengi sana. Kuna magonjwa ya asili, kuna magonjwa mengine ni hali ya kawaida, na kuna magonjwa mengine ya uchawi. Kuna magonjwa mengine ya uchawi. Ina maana kwamba mtu anaweza akarogwa.
Sasa magonjwa ya uchawi yanatokana sana na nyota. Magonjwa ya uchawi yanatokana sana na nyota. Magonjwa ya asili yanatokana na mizimu, yanatokana na mizimu. Kuna watu kwao katika ukoo wao, wao ni watu wa kuumwa tu. Yaani ina maana kila baada ya miaka fulani lazima wazike mtu, kila baada ya mwaka wazime mtu. Yaani kila umri fulani lazima watu waumwe, wataumwa kansa, wataumwa sukari, wataumwa magonjwa mbalimbali ambayo mazito. Kuna wengine miguu, wengine magonjwa ya kila namna. Ina maana ya kwamba na mtu atatumia pesa zake zote kwa ajili ya kujitibia. Pesa zote. Kuna mtu anastaafu tu ndio anaanza kuumwa. Kwa hiyo pesa zote za redundancy zitakwenda kwenda kutibiwa. Ina maana huyu mtu ana magonjwa ya asili. Magonjwa ya asili ni magonjwa yanayotokana na mizimu. Kwa hiyo hiyo hali lazima uje unitafute ili nikusaidie. Nitakusaidia na tutavunja hiyo hali na utakuwa mzima wa afya. Mimi naitwa Dorcas. Mimi naitwa Dorcas, ninasumbuliwa na uvimbe tumboni. Ninasumbuliwa na uvimbe tumboni na kila ninapokwenda kufanyiwa operation uvimbe unaendelea kukua. Uvimbe unaendelea kukua. Njoo kwa NABII Suleiman. Njoo kwa NABII Suleiman. Na kuna nguvu itakwenda kukukausha hayo mavimbe. Watu wengi wameumwa, watu wengi wameteseka na mavimbe. Kuna wengine wamekosa watoto kwa sababu ya mavimbe. Kuna wengine wamefanyiwa operation nyingi, kuna wengine wamepoteza maisha kwa sababu ya mavimbe. Lakini waliokuwa wanafika kwa NABII Suleiman, kuna uponyaji upo, kuna uzima upo, kuna nguvu ambayo iko pale kwamba kesho njoo, kesho njoo mapema sana na nitakwenda kukusaidia. Na hayo mavimbe pia yatakwenda kuondoka. Ipo nguvu itakwenda kuponya, ipo nguvu itakwenda kufungua. Kesho kufuri, beba kufuri, beba kufuri yako, njoo na kufuri, na itakwenda kufanya mambo makubwa sana, itakwenda kufanya vitu visivyo kawaida. Yule atatumia nguvu kwa ajili ya kukufunga ili ya kwamba maisha yako yabaki kwenye magonjwa. Kesho utakwenda kufunguliwa. Message ni nyingi, tuma message yako. Message ni nyingi, ngoja nijitahidi kuzisoma. Message nyingi sana. Huyu anasema Bwana asifiwe. Bwana asifiwe nabii. Mimi naitwa Richard. Naitwa Richard. Mimi siishi na wanawake. Siishi na wanawake. Sasa sikuwa na maana kwamba aishi na wanawake au yamkini akai na wanawake. Anasema ya kwamba siwezi kuishi na mwanamke. Nimeshaoa zaidi ya mara saba. Nimeshaoa zaidi ya mara saba na kila mwanamke ninayekaa naye simalizi mwaka. Simalizi mwaka. Huyu bwana Richard, hii ni jambo kubwa sana. Ina maana kwamba huyu bwana Richard ana tatizo kubwa sana. Hili ni tatizo yamkini ya majini mahaba. Kuna mambo kama mawili au matatu ambayo unaweza ukawa nayo. Mambo mawili au matatu unaweza ukawa nayo. Namba moja, unaweza ukawa na asili ya kwenu. Asili ya kwenu ina maana sio asili ya kuolewa au ya kuoa. Kwa hiyo mtu anaoa, misukosuko inatokea na ghafla mtu anaachika au mtu anaacha mwanamke. Hiyo namba moja. Lakini namba mbili, kuna hali ya majini mahaba. Hali ya majini mahaba. Mtu yoyote ambaye kama ni mwanamke au mwanaume, yamkini pengine una jini mahaba. Jini mahaba anaoa mtu, anaweza akaoa mwanamke au unaweza we mwanaume ukamuoa bila ya kujua. Katika ulimwengu wa roho, ina maana katika ulimwengu wa mwili tunaoa. Katika ulimwengu wa mwili tunaoa na tunaishi na mke katika ulimwengu wa mwili wa kawaida. Katika ulimwengu wa roho majini pia yanaoa. Majini yanaoa na pia yanaolewa. Sasa unaweza ukajikuta kwamba wewe ambaye unaoa na kuacha, pengine una ndoa nyingine katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unapoamua kuoa, ina maana unaoa mke wa pili wa kimwili na mke wa pili katika ulimwengu wa roho. Na wewe ambaye pengine una majini mahaba, yamkini ni dada, unaamua kuolewa. Sasa unapoolewa, yamkini ulishaolewa, unaolewa ndoa ya pili. Kwa hiyo ndoa mojawapo lazima itakusumbua tu, lazima itakusumbua. Haswa hii ndoa ya mwili itakusumbua sana na itakutesa. Utajikuta hata kwenye mahusiano, unapata mahusiano leo, baada ya muda umeachika, baada ya muda umeachika. Ina maana ya kwamba una ndoa tayari, na huyu ambaye tayari ameshakuoa hawezi kuruhusu uwe na ndoa nyingine. Kwa hiyo hilo ni tatizo. Njoo nitakusaidia, njoo nitakusaidia, njoo nitakusaidia, na Mungu atakurekebisha na atakuweka kwenye hatua nyingine ambayo inaweza kusaidia. Tuma ujumbe wako mfupi, tuma ujumbe wako mfupi ukisema ya kwamba ninapokea nguvu itakayoweza kunisaidia na kunitoa kwenye taabu na shida ambazo zimenikabili, shida ambazo Kobiri, magonjwa yako hapo, shida ziko hapo, pengine unateseka na madeni. Madeni ni sehemu ya usugu ambao watu wengi wanakosa amani, watu wengi wanakosa furaha kwa sababu ya madeni, watu wengi wanakosa usingizi kwa sababu ya madeni. Tuma meseji yako hapo fupi ukisema kwamba ninapokea nguvu itakayoweza kunifungua na kunitoa kwenye shida na mateso ambayo yamenikabili. Namba zetu ni hizo hapo. Namba yetu unaweza kupiga hiyo ya mwisho 0788 0788 366855. Unaweza ukatuma ujumbe wako hapo mfupi. Message ni nyingi pia, message ni nyingi, ninaona message ni nyingi ambazo watu wanatuma. Ngoja nisome na hii simu pia na yenyewe ina message, na yenyewe pia ina message. Hii message inasema ya kwamba message nyingi. Huyu anaitwa Asumani Swale. Nasema nabii, mimi maisha yangu siyaelewi, ninafanya biashara lakini hakuna ninachopata. Huyu Asumani anasema anafanya biashara lakini hakuna anachopata. Sasa kama hakuna unachopata, ina maana ya kwamba maisha yako yatakuwa yako vile vile yalivyo. Anasema anafanya biashara, maisha yake yote ni ya biashara, lakini hakuna anachopata. Sasa hapa labda nikwambie Asumani, yamkini kuna mambo mawili ambayo unaweza ukawa unayafanya kwako. Mambo mawili tu ambayo yanaweza kukusaidia pia wewe ambao pengine unanitazama saa hii, wewe ambao pengine unanitazama saa hii, mambo mawili ambayo ninaweza nikakueleza. Namba moja, unaweza ukawa umeanza biashara katika hali ya ushirikina. Hali ya ushirikina. Kuna watu wanafanya biashara katika hali ya ushirikina. Yaani umeianza biashara lakini biashara yako ikawa umeipeleka kwa mganga kienyeji ili akupe dawa ya kuinua nyota yako ili uweze kufanya biashara. Sasa wakati fulani hiyo hali inapoyumba hauwezi kufaidika chochote kwa sababu pengine nyota yako iko kwenye kibuyu. Sasa wakati wewe unatafuta fedha, hiyo pesa inaishia tu kwenye kibuyu. Hiyo namba moja. Na namba mbili, yamkini hauna nyota, nyota ya kumiliki. Nyota ya kumiliki ni sehemu kubwa sana ambayo kwa maisha ya mwanadamu. Kama hauna hiyo nyota ya kumiliki, ina maana hauwezi ukafanikiwa kwa lolote. Chochote ambacho wewe utakuwa unakifanya, ina maana itakuwa ni kazi bure kwako. Chochote ambacho utakuwa unauza, unaweza ukauza hata shati shilingi 2000, na hiyo 2000 unapouza shati, mtoto anaumwa, inabidi utoe 1000 ukatibie mtoto. Kwa hiyo kesho utajikuta unakopa hela ya kwenda kununua shati lingine ili ukauze, na ndivyo inavyokuwa. Ina maana ya kwamba hauna nyota ya kumiliki. Message ni nyingi ambazo zipo hapa, message ni nyingi sana. Ngoja nisome tena ujumbe mfupi huu ambao uko kwenye simu, line yetu ya simu. Ngoja nisome ujumbe huu mfupi ambao uko kwenye line yetu ya simu. Huyu mwingine anasema ya kwamba mimi naitwa Christopher, ninaishi Tegeta, ninakufuatilia vizuri nabii, lakini mimi toka nimemaliza chuo mpaka leo mwaka wa 5 sina kazi. Toka nimemaliza chuo huu mwaka wa 5 sina kazi. Oh, huyu mtu hana kazi. Halo msikilizaji. Halo? No, naongea na nani?
Unaongea na Joyce Peter kutoka Tabata.
Karibu.
Na Joyce Peter kutoka Tabata.
Ndio nakusikia.
Unapatikana wapi? Kanisa lako liko wapi?
Mimi niko Mbezi ya Kimara, Mbezi mwisho.
Kanisa lako liko wapi?
Ukishuka tu hapo Mbezi mwisho tayari umeshanipata.
Mbezi ya Kimara.
Mbezi ya Kimara, hiyo Mbezi ya Kimara hapo hapo. Mbezi mwisho hapo hapo.
Mbezi ya Kimara.
Mbezi ya Kimara. Tayari punguza sauti pia ya redio yako, unaweza ukanisikia vizuri.
Sawa, sawa, sawa.
Haya. Mpenzi msikilizaji, piga tu simu yako hapo, piga simu yako na pia nitakupata, lakini message ni nyingi ambazo zinatumwa. Tuma message yako ukisema kwamba napokea nguvu itakayoweza kunifungua. Huyu mwanamke alizamiria kutoka moyoni mwake akasema kwamba siwezi kuteseka kwenye hali hii. Ili utoke kwenye hali ambayo pengine unateseka nayo, lazima ifike mahali uchukue hatua. Pengine umeombewa, umetabiriwa, umefanyiwa kila aina ya deliverance, lakini bado maisha yako yako vile kama yalivyo. Yani hauwezi kujua nini unachofanya. Ngoja nisome message. Huyu naye anaitwa Anaitwa Gaspar. Huyu anaitwa Gaspar kutoka pande za Kibaha. Anasema ya kwamba mimi nabii ninateseka kweli. Hivi nilivyo maisha yangu ni ya shida. Sielewi hata kula yangu inaendaje. Na nimeokoka na ninampenda Yesu. Haelewi kula yake inaendaje na ameokoka na anampenda Yesu. Gaspar, hapo ni mtihani mkubwa sana, lakini nitakusaidia. Tuma meseji yako, tuma meseji yako, tuma meseji yako, tuma meseji yako kwa namba hizo hapo ambazo unaziangalia hapo chini ya skrini yako. Tuma meseji yako na unaweza ukapiga pia. Tuma meseji yako na pia unaweza ukatupigia pia simu live moja kwa moja. Kesho ni ibada kubwa ambayo nitakuwa nayo. Kesho nitakuwa na ibada ya kuachilia nguvu kwa watu. Nitakuwa na ibada ya kuachilia nguvu. Yaani kuna nguvu lazima itoke kwa mtumishi wa Bwana ili iweze kukuvaa. Chochote ambacho utapewa lazima iwe nguvu imeambatana na hicho kitu. Hiyo nguvu. Kesho tutafungua kufuri, na zaidi ya kufungua kufuri nitagawa pia chumvi nyekundu. Nitagawa chumvi nyekundu, chumvi nyekundu ambayo haujawahi kuiona yamkini. Mimi nitagawa chumvi nyekundu ambayo chumvi itakwenda kufungua kila kilichofunga maisha yako. Kama kuna mtu aliweza kukukaanga kwa chumvi, kama kuna mtu ambaye aliweza kutumia chungu kukaanga maisha yako kwa kupitia chumvi, kesho nitagawa chumvi nyekundu, na pia zaidi ya chumvi ile nyekundu, kesho uje na kufuri, uje na kufuri. Ngoja nisome message. Message ni nyingi, ziko pia kwenye simu. Ngoja nisome message mbili tatu, alafu pia niweze kupokea simu. Ngoja nipokee simu hii. Halo msikilizaji. Naongea na nani? Kutoka wapi? Kutoka wapi?
Niko Yombo humo.
Ehe, karibu.
Mimi nilikuwa nasemaje?
Huyo naona simu imekatika. Piga simu yako. Simu hizo hapo chini ambazo unaziangalia, piga simu yako. Namba ni hizo ambazo unaziangalia. Pia unaweza ukatuma ujumbe wako mfupi kwenye hizo namba, na pia nitakupata moja kwa moja. Wewe ambao unanitazama saa hii, na hata kama pengine hauna salio ya kupiga, basi tuma ujumbe wako hapo mfupi ukisema kwamba ninapokea nguvu, ninapokea nguvu. Kuna nguvu nyingi ambazo pengine ulipewa na wachawi. Nyumba yako umefikia vitu. Kuna watu nyumba zao wamefukia mbuzi, wamefukia vichwa vya mbuzi. Kuna watu biashara zao wamefikia paka konokono, lakini bado maisha yao yameharibika. Ina maana kuna nguvu ya giza ulifikia hapo kwenye nyumba yako, ndio maana unateseka hata unashindwa kulala usingizi. Halo msikilizaji,
Maana imekatika simu.
naongea na nani?
Nilikutajia mtoto simu ikawa imekatika.
Haya, karibu.
Nilikuwa nasema naona mguu, yaani ubavu unanisumbua mpaka mguu, alafu mguu kama unatembea yani kama nyenyele hivi.
Kama nyenyere.
Huwa nahisi kama nyenyele hivi, labda kama wanatambaa katika mguu.
Sawa, wewe ulikanyaga kitu ambacho sio kizuri. Hilo ni zongo au ni nyenyere kabisa wa kichawi wanatembea?
Kwa hiyo kichawi.
Au ni nyenyere kabisa wanatembea, ni wa kichawi. Au ni nyenyere kabisa wa kichawi wanatembea. Message ni nyingi. Piga simu yako. Simu yako piga hapo. Kuna namba ya Tigo, kuna namba ya Airtel. Unaweza kutupigia hizo moja kwa moja. Lakini zaidi ya yote tuma message yako ukisema kwamba napokea nguvu. Hapa ninasoma message nyingine ambayo iko hapa. Nasoma message nyingine, anasema mimi ninaitwa Alima, ninatokea Vingunguti. Kwa kweli nabii, ninateseka, nimetembea kwa waganga zaidi ya 10, waganga zaidi ya 10, lakini sijaona mafanikio yoyote. Waganga zaidi ya 10 hajaona mafanikio yoyote. Yaani waganga zaidi ya 10. Sasa kama waganga zaidi ya 10 ina maana ya kwamba kuna maombi zaidi ya hayo 10. Kwa hiyo na hajaona mafanikio yoyote. Alima, kesho mapema sana saa 3 kamili, saa 3 kamili tunaanza ibada yetu. Saa 3 kamili tunaanza ibada yetu, unaweza ukafika. Alo msikilizaji. Wewe uko wapi? Uko wapi?
Lumo.
Lumo, upanda magari ya Lumo. Nadhani Lumo unakuja moja kwa moja Lumo Mbezi kama yanapatikana au yanayotoka Tandika. Panda magari ya Tandika. Magari ya Tandika Mbezi yatakuleta moja kwa moja paka Mbezi, gari moja tu.
Mpaka wewe.
Paka Mbezi mwisho.
Yaani kwa mtu ambaye anakuja kutoka Mbezi, kutoka Rumu, ina maana kuna magari ya Tandika, gari za Tandika, Mbagala zinakuja Mbezi. Kwa mtu ambaye anatokea mawasiliano ya Iza Tegeta, unaweza ukapanda magari Nyuki yanayekuja Mbezi. Siku hizi jiji la Mbezi umekuwa mji mkubwa sana, magari kutoka kila kona ambayo unaweza ukafika pale. Halo, naongea na nani?
Naona mnamwona mtumishi na nani, Nabii Suleimani Juma.
Karibu. Halo? Nakusikia, karibu.
Asante. Hello.
Nakusikia, endelea kuongea, mimi nakusikia. Kama unaweza kunipigia simu moja kwa moja, basi unanipunguzia sauti ya TV yako. Kesho saa 3 kamili, saa 3 kamili, saa 3 kamili ninasajili watu ambao nitakaoweza kuwaona. Panda gari lolote linalokuja Mbezi, gari lolote ambalo linakuja Mbezi na utafika. Ngoja, halo?
Hello.
Ninaongea na nani na kutoka wapi?
Naongea na Selina
Kutoka wapi?
kutoka Tandale.
Karibu Selina.
Mimi nasema hivi, ubarikiwe mchungaji.
Amina.
Mimi naulizia kanisa lako liko wapi nionane na wewe.
Mimi ninapatikana Mbezi ya Kimara. Ukiwa Tandale unaweza ukapanda magari ya Manzese yanayekuja sijui Mbezi.
Haya,
Haya, karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Muombe Mungu, maanake hata akiongea kwenye simu haitasaidia.
Haitasaidia. Kesho njoo nione. Wai mapema sana, uchukue namba mapema ya kuniona.
Haya, nashukuru, asante.
Haya, karibu sana. Halo msikilizaji.
Halo.
Halo.
Naongea na NABII Suleiman.
Unaongea na Nabii Suleiman hapa.
Mimi kuna vitu ambavyo nashindwa kuvielewa kwenye biashara zangu, kuna changamoto na maisha kiujumla.
Yaani uelewi nini? Biashara yako nguvu gani ulikuwa unatumia?
Sijatumia nguvu yoyote.
Lakini uelewi maisha yako. Haya. Kesho wahi mapema, njoo nione, njoo tafuta kakufuri alafu uje nacho na nitakusaidia. Halo msikilizaji. Naongea na nani? Mpenzi msikilizaji, wewe ambao unanisikiliza, yamkini unanifuatilia kwenye YouTube moja kwa moja, live, niko live, ninaitwa NABII SULEIMAN JUMA OMARY, Nabii Suleiman. Nabii Suleiman ndio jina langu halisi hilo ambalo linajulikana Dar es Salaam, East Africa, Mashariki na Kati. Bwana ameniokoa kutoka katika nguvu za giza, Bwana ameniokoa kutoka katika uchawi, Bwana aliniokoa kwenye kufuga majini. Nimetumikia mashetani zaidi ya miaka 30 na nilifuga majini zaidi ya 20, yalikuwa yananitumikia, yananipikia, yananirisha na yananifanyia vitu mbalimbali, lakini Kristo ameniokoa. Sasa ninasaidia watu wenye shida mbalimbali. Yamkini umeteseka, umezunguka sana, umehangaika sana. Ni kama huyu mwanamke ambaye aliteseka, alitokwa na damu miaka 12, aliuza vitu vyake, alitupa mali zake nyingi. Yamkini umezunguka huku na kule, umetoa sadaka nyingi, umefanya vitu vingi, lakini bado maisha yako yamefungwa, bado maisha yako yako pale pale. Kutana sasa na Nabii Suleiman, atakwenda. Halo msikilizaji. Oh, imekatika. Unaweza ukatupigia simu, namba zetu ni hizo hapo unazoziangalia hapo, ziko moja kwa moja unazoziangalia hapo namba zetu, unaweza ukatupigia. Lakini kesho saa 3 kamili kuwa mtu wa kwanza kujiandikisha ili uweze kukutana na Nabii Suleimani. Yuko hapa hapa Dar es Salaam, anapatikana Mbezi ya Kimara, Mbezi ya Kimara, Mbezi mwisho ambayo tunaita stendi ya Magufuli. Ukifika hapo uliza bodaboda na kwenda kwa Nabii Suleimani, mzee wa nyota. Maana mimi nilikuwa mtaalamu wa nyota, nilikuwa mtaalamu wa nyota au mnajimu wa nyota. Kwa hiyo Bwana ameniokoa, ni faida kubwa sana. Watu wengi wanarudishiwa nyota zao, watu wengi wanakwenda kufunguliwa. Ngoja nipokee simu hii. Halo msikilizaji.
Halo.
Naongea na nani kutoka wapi?
Halo.
Naongea na nani kutoka wapi?
Unapopiga simu yako hakikisha umepunguza pia sauti ya runinga yako, kwa sababu tuko live moja kwa moja. Namba zetu ni hizo ambazo unaziona hapo kwenye skrini. Yamkini umeteseka sana, umehangaika sana, kama huyu mwanamke ambaye aliteseka kwa miaka mingi, miaka 12 mtu anateseka, miaka 12 hajaona siku zake, miaka 12 pengine siku zako zinatoka tu mfululizo. Hey, wakati wako sasa wa kukombolewa umefika. Yamkini unateseka kiasi ambacho kila biashara unazofanya kazi bure. Wewe dada umekuwa ni mtu wa kuahidiwa kuolewa na hakuna ndoa inayopita kwako. Umezaa nyumbani zaidi ya watoto watatu, bado unaendelea, hata mchumba ulionaye bado anatamani kukuacha. Maisha yako yamekuwa ni ya shida, maisha yako yamekuwa ni ya kuhangaika, umekuwa ni mtu wa aibu, kila unakopita watu wanakusema vibaya. Maisha yako yamejaa nuksi na laana. Wakati wako wa kutoka kwenye nuksi umefika, wakati wako wa kutoka kwenye laana umefika, wakati wako wa kutoka kwenye madeni umefika. Umezaa watoto wazuri, lakini watoto wako ni machangudoa, watoto wako ni wavuta bangi, watoto wako ni wala madawa ya kulevya. Wakati wako watoto wako ukombolewa umefika. Yule aliyetumia nguvu nyingi kwa ajili ya kuharibu watoto wako, iko nguvu itakayokwenda kuwafungua, iko nguvu itakayokwenda kuwatoa mahali walipo. Wewe umesoma, wazazi wako wametumia fedha nyingi kwa ajili ya kusomesha, pengine umetumia fedha nyingi kusomesha watoto wako, mwisho watoto wako wameishia kuwa machangudoa. Wakati wako wa kufunguliwa umefika. Alo msikilizaji, naongea na nani?
Halo,
Halo, nakusikia.
unaongea na Wambura
Kutoka wapi?
kutoka Chanika huku.
Karibu.
Chanika huku. Matatizo yangu mimi na paralyze miguu, sitembei kabisa.
Umeparalyze miguu, utembei kabisa.
Eh,
Haya, wakufanyie mpango wa kukufikisha kwangu.
ah.
Wakufanyie mpango ili uweze kufika kwangu, na hiyo miguu itakwenda kuinuka. Watu wote walio paralyze, kama umepooza miguu, yamkini una mgonjwa ambaye amepooza miguu na unajua kabisa amepooza miguu, aiza amekanyaga vitu vya kichawi, au kuna tatizo lilimtokea ghafla, au pengine aliumwa ghafla na hatimaye akapelekea kuparalyze. Kuna wengine wamepata stroke za ghafla. Njoo kama una stroke, kama umepooza, yamkini una sukari, wale wote ambao wana magonjwa sugu yanayokupelekea upate kupooza. Kuna watu wamepooza kiasi ambacho umetembea huku na kule na imeshindikana. Njoo kesho, beba mgonjwa wako, kodi bajaji. Na kama una gari yako private, njoo moja kwa moja, beba mgonjwa wako mlete. Na kama una mgonjwa yoyote sugu yuko serious na anaumwa na mmezunguka huku na kule na hajapona, beba mgonjwa wako. Kesho ni siku ya watu kufunguliwa. Kesho ni siku watu wanainuka wakirukaruka. Halo msikilizaji,
Halo,
naongea na nani?
unaongea na Emmanuel
Kutoka wapi?
kutoka Buguruni.
Karibu. Oh, unapopiga simu yako hakikisha unapunguza sauti ya redio yako. Namba zetu ziko pale kwenye skrini, namba zetu ziko pale. Pengine ndio kwanza unafungua, unajiuliza, au pengine uko YouTube. Namba yangu pia ya kunitafuta kwenye WhatsApp moja kwa moja, ambayo wewe pengine uko YouTube unaweza ukanitafuta WhatsApp moja kwa moja. Hiyo hapo ya namba ya Tigo 0719670022. Unaweza ukanitafuta pale moja kwa moja WhatsApp na ukanipata na tukazungumza na wewe na pia nikakuombea. Unaweza ukaniandikia ujumbe mfupi hata WhatsApp na pia ukanipata. Lakini kesho nina ibada kubwa ya kuweza kufungua watu. Kesho nina ibada kubwa. Uwe ni mgonjwa, uwe umezunguka huku na kule na imeshindikana, kesho ni siku yako. Halo msikilizaji. Halo. Oh, unaweza kutumia ujumbe wako mfupi pale ukisema kwamba ninapokea nguvu itakayokwenda kunifungua, napokea nguvu itakayokwenda kunifungua. Na pia unaweza kupiga moja kwa moja na tukaongea. Mimi ni Nabii Suleiman Juma Omari, Nabii Suleiman Juma Omari, ninapatikana Mbezi ya Kimara, Mbezi ya Kimara. Halo msikilizaji, naongea ni nani kutoka wapi?
Oh, ujumbe, ngoja nisome message, ngoja nisome message, ngoja nisome message mbili tatu hapa ambazo zimenifikia. Message mbili tatu hapa ambazo zimenifikia. Huyu anasema ninaitwa. Mwingine hajaandika jina lake, lakini amesema ya kwamba nabii, ninakupata vizuri sana, lakini maisha yangu mimi siyaelewi. Ninalipwa mshahara mwisho wa mwezi, lakini mwisho wa mwezi unapofika mimi ninapochukua mshahara tu moja kwa moja kwenye pombe. Yaani huyu akipata mshahara ni moja kwa moja kwenye pombe. Moja kwa moja, ina maana hata nyumbani arudi. Pesa zikiisha ndio anarudi. Tayari umeshalogezewa pepo la chuma ulete. Pepo la chuma ulete liko juu yako. Halo msikilizaji. Hilo ni pepo la chuma ulete. Halo msikilizaji. Naongea na nani?
Unaongea na Philbert
Kutoka wapi?
kutoka Manzese.
Karibu. Shida nini? Punguza sauti ya TV yako.
Asante sana.
Karibu. Unapopiga simu hakikisha unapunguza pia sauti ya TV yako, kwa sababu unapoiweka juu ina maana inaleta kelele na inaleta pia kuingiliana, inaleta pia kuingiliana, inaleta kuingiliana. Na sikumsikia vizuri, lakini zaidi ya yote, yoyote aliyekuwa mgonjwa, kama wewe ni mgonjwa ambaye unateseka, umehangaika miaka mingi, amka asubuhi, kama ni chombo cha moto kodi, nunua kufuri alafu uje nayo, uje nayo. Kesho ni siku ya watu kuinuka. Iwe ni kiwete atainuka, iwe ni mtu ambaye umepooza miaka mingi utatembea, iwe ni mtu ambaye umezunguka kwa waganga imeshindikana utakwenda. Na kama wewe ni dada, siku zako zimekoma kabisa, utakwenda kuziona. Kama labda zinakwenda tu mfululizo bila sababu, zitakwenda kukoma, kama vile huyu mama ambaye siku zake zimekoma miaka 12 ameteseka na akiendelea kutupa vitu vyake vingi, amekwenda kwa matabibu na bado hajapona. Na wewe kesho ni siku yako. Halo msikilizaji,
Halo,
naongea na nani?
naongea na Neema Benadi
Kutoka wapi?
toka Kiwalani.
Ndio, karibu.
Kuna kitu huku mgongoni kinaniuma nabii,
Kinaumaje?
yaani kinaniuma ni kama kifua kinaniuma na kichwa napo kinaniuma kwenye utosi.
Ni kama kwenye utosi.
Kwenye utosi napo kichwa kinaniuma, kwenye utosi kinaniuma sana kichwa.
Usiku unaota nini?
Usiku sioti kitu chochote.
Basi wewe una roho ya mizimu. Hiyo ni roho ya mizimu ambayo ndio inayekusumbua. Na ndio maana unaona kama ni vitu vinakuchoma, vinakufuatilia. Halo msikilizaji.
Habari yako?
Nzuri, naongea na nani?
Naongea na Juma kutoka Kibamba.
Karibu.
Mimi bwana, tatizo langu bwana, nikipata hela yani sikai kabisa.
Wewe ukipata pesa hazikai kabisa.
Sikai kabisa bwana.
Sasa shida inakuja kwamba wewe umesetiwa kwenye chuma ulete. Yaani pesa zako wewe ziko kwenye chuma ulete.
Aha.
Hela zako wewe ziko kwenye chuma ulete. Yaani chuma ulete ndio ambaye anakutesa. Sasa kwa sababu chuma ulete anakutesa, jitahidi uamke asubuhi sana na mapema.
Ndio.
Nakupa zoezi, amka asubuhi na mapema saa 12 kama utaamka kabla ya watu.
Ndio.
Alafu weka kiganja chako kimoja chini kwenye mchanga cha kushoto, alafu chota huo mchanga niletee.
Ndio.
Hivyo hivyo ulivyoweka na hivyo hivyo chota huo mchanga. Weka kiganja chako namna hii, alafu chota huo mchanga niletee.
Sawa, nashukuru sana.
Nitamaliza hilo tatizo lako na utapata pesa na hata utajenga. Halo msikilizaji. Unajua mara nyingi sana, ngoja nizungumzie kwa huyu bwana kama hivi chuma ulete. Chuma ulete sio wale wanaofanya tu biashara. Unaweza ukasetiwa kwenye chuma ulete hata kama ni mfanyakazi, unaweza ukasetiwa kwenye chuma ulete hata nyumba yako inaweza kasetiwa kwenye chuma ulete. Kwa hiyo unapopata tu mshahara, Ina maana tayari magonjwa yanaingia humu ndani. Ina maana tayari uko kwenye system ya chuma ulete. Chuma ulete ni roho ya pepo inayofanya kazi. Kwa hiyo inafanya kazi kwenye namna yoyote. Hata mwanafunzi akiwa chuo anaweza akasetiwa chuma ulete. Yaani unapoingiziwa pesa ya matumizi na tayari tatizo linatokea, au pesa zako hazikai, unajikuta unatumia pesa hata mwezi haziishi. Ina maana system ya chuma ulete. Kwa hiyo ndio maana nimemwagiza mchanga huo. Halo msikilizaji,
Hello?
naongea na nani?
Naongea na Rosina.
Kutoka wapi?
Tabata.
Karibu.
Nataka kuongea na Nabii Suleiman.
Ndio mimi unaongea naye.
Eh?
Ndio Nabii Suleiman unaongea naye.
Nilikuwa naomba unitabirie juu ya mchumba wangu.
Nini?
Ina nitabirie juu ya mchumba wangu anaitwa Omari kama ndio Mungu atania Mungu.
Halo msikilizaji.
Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, naongea na nani kutoka wapi?